Alihitaji swali. Mechi yetu na Mwadui itafanyika Jumamosi saa 10 kwenye uwanja mkuu wa Taifa jijini Dar es Salaam badala ya Uhuru. Tunaishukuru serikali na TFF pamoja na bodi kutukubalia mechi yetu kuchezewa uwanja mkuu wa nchi, National Stadium. Siku ya pili akatuchukua kwenye gari kutupeleka airport kiongozi mmoja wa vita mwandamizi, sio ndo makamu wa rais, sio nani, akatuuliza swali moja: nyie mchezaji wenu ghali kabisa, most expensive player, mlimnunua bei gani? Tukaangaliana, tulikuwa kwenye gari, nakumbuka nilikuwa mimi, Magori CEO aliyopita na mjumbe wa bodi Mlamu. Wenzangu wakawa na sita sita, mimi nikajifanya kama vile naongeza value tu, nikasema dola 200,000 kujipandisha. Si unajua mimi sipendi kujishusha. Akasema what, the most expensive player? Nikamwambia yes. Nikajua labda akamwambia du, si hapa mchezaji wa bei nafuu ndo dola 400,000. Sasa akaanza, kwa nini mnataka ubingwa wa Afrika wa nini sasa? Kama wachezaji wenu dola 200,000 ndio ghali, sio bei nafuu dola 400,000. Nyinyi ubingwa wa Afrika unahusu nini? Akaniuliza. Sisi tumeinvest alafu nyinyi ndio mabingwa wa Afrika. Point yangu ni nini hapa? Wenzetu wananunua wale National Al msimu uliokwisha wamenunua mtu dola milioni 8 guys. Dola milioni 8. Ile timu iliyokuja hapa kucheza na ile timu nyingine, mechi ikachezwa Mwanza, ile timu nyingine si yake nani, walichezea Mwanza wale Misri, walikuwa na mtu amenunua mpaka dola milioni 6. Utapataje hiyo hela kama huwezi wanachama na washabiki pamoja na investment inayofanyika kujitoa? Kwa hiyo tunapomaanisha tunataka kuwa next level, sio kwa Mohamed kuweka hela yake tu, lakini na wanasimba wenyewe kujitoa kwa ajili ya timu yao, na ujitoi bure. Naamini mimi nawaamini sana wanahabari, mkilitaka lenu linakuwa. Naomba katika hili msiishie kutusema tu vilabu haviendelee. Tunaleta miradi hii, mtuunge mkono. Mshatuandika vilabu haviendelei, havina mipango. Mipango wenyewe mnaitaga mipango endelevu, si neno endelevu linakuwa na maana gani? Mipango endelevu, mipango ya kinifu, viswahili vyenu vile mna vitu. Basi ndio tunaileta hii miradi sasa. Let's support us. Msishie tu viwanja hamna, timu mpaka leo zina viwanja vya mazoezi, tunavyo, tuungeni mkono. Transformation tunayo, tuungeni mkono. Au nyinyi mnaunga mkono maneno ya kibaguzi wa rangi na nini na nini na nini? Nawashukuru sana. Sasa nimpe nafasi